Mtazamaji wa Kamosage TV, TV yetu ya online, TV pendwa ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana. Langu jina ni Jacqueline Kalisi, nikukaribisha katika kipindi cha Star Wetu, na leo tupo na star wetu ambaye tutaenda kuongea naye kuweza kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na sanaa, uandaji wa vipindi, uandaji wa script. Nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi ili uweze kujua mambo mengi sana. Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel yetu Kamosage ili kuweza kujipatia vitu mbalimbali ambavyo vitakufurahisha, kukuburudisha na kukuchekesha pia. Kama nilivyokwisha kukwambia, leo tupo na star wetu wa Bongo Movie, Bwana Chaula. Mambo vipi?
Eh bana, poa sana.
Karibu sana Kamosage TV.
Nashukuru sana, nafurahi kuwepo hapa.
Kwanza nikianza kwa kukuuliza, unaposikia neno Bongo Movie ni kitu gani cha haraka haraka kinakujia kwenye kichwa chako?
Nikisikia neno Bongo Movie kwa sababu ni fani yangu, yani nahisi ni kitu ambacho kinagusa maisha yangu.
Kama nilivyokwisha kukwambia, leo tutakuwa na star wetu wa Bongo Movie, lakini kabla ya yote twende tukajue yeye ni nani, atutambulishe kiurefu, anafanya kitu gani katika sanaa yetu ili muweze kumtambua na kumfahamu kwa ujumla. Karibu, nafasi ni yako.
Ah, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Chaula Melele, ni msanii mwigizaji, ni mwandishi wa story, ni mwandishi wa scripti. Yeah.
Ya, kama ulivyokwisha kutuambia ni mwandishi wa script pia mwigizaji, ni kitu ambacho umekisomea au ninakifanya kwa mapenzi tu kutoka moyoni?
Ah, ukweli ni kwamba sijasomea isipokuwa ni kipaji ambacho ninacho. Nimejikuta na kuwa na uwezo wa kuweza kufanya hiki kitu na kila mmoja akakubali, kwa sababu ni idea ambayo ninayo toka nikiwa mdogo.
Mpaka hapo ulipo sasa hivi ni movie ngapi ambavyo umeshakwisha kuziandaa na watu wamezikubali na zimekufikisha sehemu fulani?
Ah, movie ambazo nimesha kuandaa zipo ambazo pia hadi sasa hivi zipo sokoni, lakini pia bado tunaendelea kuandaa zingine. Labda sijui ungependa nizitaje.
Ya, kwa majina japo kwa ufupi.
Ah, sawa.
Unajua sio kila anayekuangalia sasa hivi anakufahamu, lazima uambie ili wazidi kukufuatilia zaidi na zaidi.
Sawa, movie ya kwanza ambayo nimeiandaa ni movie ambayo mpaka sasa hivi iko inashiriki tuzo, inaitwa No Way Out. Lakini pia movie zingine ambazo mpaka sasa hivi zimechukuliwa na kampuni la Steps, kuna moja inaitwa Walimwengu, tumefanya na kina Emedi, kuna nyingine inaitwa Mjini Ghafla, tumefanya na Bahati Bukuku, lakini kuna nyingine inaitwa Magwangala, tumefanyia hapa kwa Geita. Kwa watu wa Geita wanajua, lakini pia kwa wengine watakuwa wanajua kwa sababu hizo movie pia zimewahi kuwepo kwenye YouTube.
Na zinafuatiliwa sana na wanazipenda.
Yeah. Na zinafuatiliwa, tunapata comment kutoka kwa watu mbalimbali kwa hivyo.
Na kati ya movie zote ambazo umezitaja wewe, ni ipi ambayo unaona ni the best ambayo wewe mwenyewe ukiangalia unasema hii kweli nimefanya?
Ukweli ni kwamba naweza nikasema zote, lakini ambayo najua kwamba nilofanya zaidi vizuri zaidi, ambayo nikiangalia hata mimi mwenyewe naweza nikasema kwamba hii ni story ambayo nilikaa nikatulia, inaitwa Mjini Ghafla ambayo tumefanya na Bahati Bukuku. Yeah, lakini pia ambayo inayoshiriki tuzo ile iko vizuri zaidi pia.
Hii ni Kamosage TV, TV online, na mimi ni Jacqueline Kalisti, na leo tuko na msanii wetu ambaye anatupa mambo mbalimbali ili kuweza kujua ni kitu gani anakifanya katika sanaa. Lakini pia naweza kuuliza ni changamoto gani ambazo umezipitia toka unaanza mpaka sasa hivi hapo katika hatua uliofikia?
Ukweli changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi kama unavyojua kwamba mtu unapoanza kitu kama sanaa, mtu unapoanza, mtu huwa asilimia kubwa ya watu wanajua kwamba ni kama vile unapoteza muda. Kwa hiyo unaweza ukajikuta jamii na kuzunguka inakutenga, ndugu, umeona, mwingine kuona kama unapoteza muda kwa yaani maneno yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo usipokuwa na moyo ule wa kujitoa, ni kwamba huwezi kuendelea. Kwa hiyo changamoto ni nyingi tunakabiliana nazo hivyo hivyo, Mungu anasaidia.
Na vipi sapoti kutoka kwa wanajamii, familia kwa upande wako?
Ukweli sapoti ipo. Unajua sapoti zipo za aina tofauti tofauti. Ya mfano kama tuseme familia wakishakubali ufanye kile kitu na wakawa wanakusapoti kwa namna moja nyingine, kukupa moyo, pia ni sapoti. Lakini pia kwenye jamii tunaendelea kukubali kwamba kwa waliopo wale watu ambao ni watu ambao wanatuzunguka wanaendelea kutusapoti. Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba mambo sio mabaya.
Na kwa mfano ikatokea unapita mtaani, unakuta movie yako imewekwa inaangaliwa na watu wengi sana wamejaa, alafu baadhi yao wanasema hii movie sijaona kitu, wewe unajisikiaje?
Ukweli cha kwanza nitakachokifanya itabidi niwe makini kuangalia huyo kwa nini kasema, kwa sababu itakuwa ni shule kwangu kujua kwamba wapi nimekosea ili nifanye marekebisho. Pengine nikamfanya kuwa mtu wangu wa karibu zaidi ili nijue wapi pamemkwaza.
Kwa sababu mimi ndo mwandaaji, napokuta comment kama hiyo, mimi kwangu ni kama shule. Kwa siwezi kujisikia vibaya, isipokuwa nitachukulia kama challenge fulani ambayo inanifanya mimi nibadilike kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay, sawa. Lakini pia tunajua kila mtu anapofanya kitu kuna mtu ambaye alimvutia ama kuna mtu ambaye akimwangalia anasema lazima nifanye hichi ili nije niwe kama mtu fulani. Wewe kwa upande wako ni mtu gani ambaye katika sanaa ya uigizaji anakuvutia sana?
Ukweli msanii ambaye amekuwa akinivutia tangu nilivyoanza kuangalia Bongo Movie au filamu za Kitanzania ni marehemu Steven Kanumba, ambaye ni mtu ambaye amekuwa akifanya movie zake enzi za uhai wake. Nilikuwa nikiguswa sana na nimejifunza kutoka kwake. Yule naweza nikasema ni mwalimu wangu mpaka leo.
Wa movie.
Yeah.
Na baada ya kuondoka marehemu Steven Charles Kanumba, apumzike kwa amani. Ya, wanasema kwamba sanaa imeshuka, kwamba ubora ambao ulikuwepo katika enzi zake za uhai na ubora wa wasanii umeshuka, kiupande wa heshima, taaluma, ushirikiano. Unaliongeleaje hilo?
Ukweli husemwa ni kwamba kweli wasanii wa Bongo Movie tumekuwa hatumizi vichwa, hatumizi akili, hatufanyi research nini kinahitajika sokoni. Na kila mmoja amechukulia swala la sanaa ni kitu cha kawaida tu, na ndio maana mwisho wa siku tumejikuta tunafanya vitu ambavyo viko chini ya viwango na watu kutokusapoti kazi zetu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba baada ya Kanumba kuwa ametoweka na vitu vyake vilikuwa vinaonekana vizuri kwa sababu alikuwa anafanya research, alikuwa anaweza kutoka hapa akaenda sehemu nchi nyingine kuangalia wanafanyaje. Umeona? Kwa alikuwa anafanya research na ni moja ya sifa ya msanii. Kwa hiyo ukweli unasemwa kwamba sasa hivi kidogo soko limeshuka na tunaosababisha sometimes ni sisi wenyewe wasanii hatujielewi, umeona? Kwa hivyo
Huyo ndo Bwana Chaula, mwigizaji, mtayarishaji wa movie, lakini pia mwandaji wa script katika movie zake. Lakini pia umeweza kusikia mambo mengi sana, ni mtu gani anayemvutia katika sanaa, jinsi alivyoanza, mambo gani ambayo ameyafanya makubwa ambayo hata wewe yamekuvutia na unatamani kuwa kama yeye. Lakini pia ni pongezi kubwa sana kwa yeye kama yeye kuweza kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu amekuwa na uthubutu. Unajua kila mtu anahisi kwamba kufanya kitu fulani lazima umekisomea, lakini pia hawakubali wenyewe vipaji vyao binafsi. Lakini kama kuna kitu ambacho sijakuuliza au unapenda kuambia watazamaji wa Kamosage TV waweze kukifahamu kupitia wewe, kuwashauri wasanii wenzako, kuwashauri watengenezaji wa movie wenzako, kuwashauri wasambazaji na serikali kwa ujumla kupitia sanaa.
Ukweli nashukuru sana kwa nafasi ambayo umenipa kwa niweze kuongelea chochote. Kwanza kabisa nianze na waandaaji wenzangu, wasanii wenzangu, kwamba nilichokuwa naweza kuwashauri ni kwamba tujaribu kutengeneza vitu ambavyo vinaendana na jamii zetu. Tuangalie, tufanye research, tuangalie masoko yanahitaji nini, watu wanahitaji kitu gani. Umeona? Hii nadhani inaweza ikapelekea hata sanaa zetu au fans wetu, mashabiki wetu wakajua hiki tunachokifanya kinaweza kikawa na ubora zaidi kulingana na ushindani ambao tunao sasa hivi. Kuna kazi ambazo zinatoka kwenye nchi zingine zinakuja kwa watu wakiangalia, inakuwa yaani kazi zetu zinakuwa ziko chini. Kwa ni washauri tu kwamba tufanye research, hasa waandishi waumize vichwa kuangalia wanaandika vitu ambavyo vinaendana na jamii yetu, jamii za Kiafrika, ili ujumbe uweze kufika. Umeona? Kitu kingine kwa mashabiki ni waombe tu wawe wazalendo pia, waendelee kuangalia kazi zetu, watupe support, na sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya vitu vizuri ili waendelee kuona kwamba na sisi tunabadilika kadri siku zinavyokwenda. Yeah, kitu kama hicho.
Lakini pia tumemwongelea Steven Kanumba kwa upande wa wasanii waigizaji wa kiume.
Yeah.
Kwa wanadada ni msanii gani ambaye unapenda, yani anaigiza vizuri kimaadili, hana skendo?
Msanii ambaye ni wa kike ambaye hana skendo nyingi, kwa mimi ambaye nakubali kazi zake, nampenda Rose Ndauka. Anafanya vizuri, yeah.
Rose Ndauka.
Ni dada ambaye na appreciate kazi anazozifanya. Hivyo.
Na kwa kanda ya Ziwa tukiongelea Mwanza kurudi huku kwetu Geita, yupi ambaye unamkubali?
Kwa jinsia zote au?
Jinsia zote, tuna hii nafasi ya upendeleo, utaje upande wa kiume na upande wa kike.
Sawa. Kwa sasa hivi tulikuwa na msanii wetu ambaye kidogo amepumzika, anaitwa Peter Phineas. Alikuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri ila amepumzika. Kwa sasa hivi hafanyi kazi ila atafanya.
Ni msanii mzuri, lakini kwa sasa hivi kuna ambaye yupo kwenye game ambaye anafanya, anaitwa Michael Kapaya, kwa anafanya kazi zake vizuri. Kwa hao ni wa kiume, japo ameniambia mmoja mmoja, lakini inabidi niseme kulingana hali halisi, si ndio? Ila kwa watoto wa kike, kweli nashindwa niseme ni yupi kwa sababu wapo wengi wanaofanya vizuri.
Sawa, wapo wengi lakini mmoja tu ili aweze kujua kwamba na mimi nakubalika.
Unahitaji
Unajua siku zote unapopewa nafasi ya upendeleo, wapo wengi sana ambao wanafanya kazi nzuri. Hata wewe tumekuita wewe, lakini wapo wengi sana ambao wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo na wewe lazima kuna mmoja ambaye unamwangalia sana, unapenda sana kumfuatilia wa kike.
Wa kike. Yeah, tuna msanii wetu ambaye anafanya vizuri, anakuja vizuri kwenye game, anaitwa Lucy Michael. So ni msanii mzuri, namkubali, anajitoa, anaweza kufanya kile hata kama unamdirect ni kwamba ni msanii ambaye anajua nini anafanya anapokuwa anafanya movie. Yeah.
Okay, na tukiachilia mbali upande wa movie, uandaji script, ni kitu gani kingine ambacho una uwezo wa kukifanya ama unapenda kukifanya?
Ninachopenda kukifanya au nina uwezo wa kukifanya mbali na movie, si ndio? Ni mwalimu wa kompyuta naweza nikasema na train kompyuta hivyo. Yeah.
Ya, nadhani pia hii ni fursa nzuri. Unajua wanasemaga siku zote dunia ipo kiganjani kwako.
Yeah, kwa sababu
unapojua internet kidogo unaweza wakakufuata.
Ni kwamba hapa hapa cha Kamosage TV chuo kinapatikana hapa hapa na sisi ndo walimu ambao tunafundisha, kuna vitu vingi ambavyo tunafanya of course.
Okay, sawa. Hii ni Kamosage TV, langu jina ni Jacqueline Kalisi. Nikukaribisha katika kipindi kijacho ambapo tutakuletea star wetu mwingine ambaye ataenda kutujuza mambo mengine mbalimbali. Atakuwa ni nani? Mwigizaji, muziki, mchekeshaji. Usikose kusubscribe na kulike YouTube channel yetu ya Kamosage TV.